Asante Ana, bado tuko kanda ya Ziwa na tunaendelea kuangazia ziara ya rais, ambapo Rais John Magufuli amewataka baadhi ya viongozi kuacha tabia ya kupanga bei ya mazao ya wakulima na badala yake waache wakulima wapange bei ya mazao yao ili kuwakwamua wakulima hao kiuchumi na kuleta tija katika kilimo chao.
Akizungumza katika mkutano wa hadhara wilayani Maswa mkoani Simiyu muda mfupi kabla ya kuweka jiwe la msingi la mradi wa barabara ya kiwango cha lami kutoka Maswa hadi Mwigumbi, Rais Magufuli amesema hatua hiyo inalenga kumwendeleza mkulima huku serikali ikiendelea kuboresha miundombinu ya barabara itakayosaidia kusafirisha mazao yao kwa urahisi zaidi. Mwandishi wetu Grayson Kakuru ametuandalia taarifa zaidi.
Ni siku ya mwisho ya ziara ya siku mbili ya Rais John Magufuli hapa mkoani Simiyu iliyomfikisha wilayani Maswa na kutembelea kiwanda cha kuzalisha chaki ambacho hata hivyo waandishi wa habari hawakuruhusiwa kuingia ndani kushuhudia kile kinachoendelea. Lakini nje ya kiwanda hicho, umati wa baadhi ya wananchi hapa Maswa ulikuwa ukimsubiri kwa hamu kumsikiliza Rais Magufuli, ambapo alipojitokeza hakuwa na hiana na kuahidi jambo moja kubwa tu.
Katika bajeti inayokuja tutaangalia ni namna gani tutadhibiti chaki zinazotoka nje, kama watatuhakikishia hawa kwamba chaki zitapatikana za kutosha.
Na hivi sasa vile viwanda vya nje vijiandae kupigwa vati ya kutosha.
Tunaweza tukazipiga vati ya kutosha kule, ukiagiza chaki nje ushindwe kuja kuiuza hapa, ili kusudi chaki za Maswa ziuzwe kwa mashule yote.
Baadaye kukafanyika mkutano wa hadhara ambapo wawakilishi wa wananchi wa wilaya Maswa wakalia na tatizo la uhaba wa maji safi.
Wananchi wa Maswa unaowaona hapa tunatumia maji meusi na machafu hayafai. Umeweza kutupatia bilioni 3.2 kujenga chujio la maji, lakini ujenzi unasuasua.
Mfikirie ni kwa namna gani jimbo la Maswa Magharibi tena litapata maji ya kudumu kutoka Ziwa Victoria.
Pamoja na kuahidi kushughulikia changamoto kadhaa zinazoikabili wilaya hiyo, lakini pia akaweka jiwe la msingi la barabara ya Maswa hadi Mwigumbi ya kiwango cha lami ambayo inatarajiwa kudumu. Lakini alipokaribishwa jukwani Rais Magufuli, kilio cha jasho la wakulima kikamfanya kutoa tamko la serikali.
Mlilima ninyi wenyewe, yakipanda bei ya mahindi ndiyo faida. Anayeona bei ya mahindi ni mbaya alime na yeye. Ninyi endeleeni kupandisha bei ya mahindi, endeleeni kupandisha bei ya mazao ili mpate faida kwa kipindi hiki. Kufa kufaana.
Ole wake kiongozi yoyote wa serikali atakayepanga bei ya mazao ya wakulima.
Na pasitokee kiongozi yoyote wa serikali wa kupanga bei ya mazao ya wakulima. Waache watu wapange bei yao, anayetaka anunue, asiyetaka akashinde njaa. Hii ndiyo faida ya wakulima. Huu ndio wakati wa wakulima kuvuna. Huu ndio wakati wa wakulima kutajirika. Na mimi nataka wakulima tajirike.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Maswa.